Congratulations to the Kenyans as they continue to fly our flag high. Now, the beach competition has gathered speed on the first day at the beach in Malindi, Kilifi County. The soccer, boxing and rowing teams have made great strides. Jeff Mogire with our report.
The first day of the second edition of the National Beach Games was packed with action. In rowing, Kevin Nabongo and Diana Wanyonyi sailed through to the finals in the kayaki and H1 categories, respectively.
Shindano leo haikuwa vibaya because mimi wana train, najitrain, najitahidi, ingawali hata vitu ambavyo napitia, nashukuru pia Mungu, lakini nang'ang'ana kivyovyote vile kutrain. Saa zingine na train hata bila kuingia kwa boti, na train tu groundwork, lakini nashukuru Mungu kwa kuniwezesha mahali nimefika.
Ninahisi vizuri kushinda kwa heat 1, kukuwa number 1. Si rahisi. Hiyo game imekuwa tough kwa sababu kila mtu amekuwa akijiprepare akijua kuna mashindano inakuja beach sprint.
In the women's beach soccer, the defending champions MTG thrashed Mombasa Queens 6-3 to storm the semis on Sunday.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kutetea taji letu na natumai tutang'ang'ana vilivyo, ingawa hatuwezi jua Mungu amepangaje, lakini kisisi tumejipanga tuweze kutetea taji letu.
In wrestling, Jemima Wanjala from Nairobi floored her opponents to clinch victory in the girls' 60 kg category.
Game ilikuwa poa, opponent wangu alikuwa na nguvu, lakini nilijaribu ni ile tu ya kumpush nje na nikapata points nikashinda.
Hao wasichana umetaja ni wasichana ambaye kwamba wamekuwa sasa wazoefu na ni wasichana wametuletea sifa sana hapa mjini na katika pia huko nje.
The first day of the National Beach Games has come to an end with athletes qualifying into the finals of their various categories. And on Sunday, they'll face the defending champions who have as well made the cut. Jeff Magire, KTN News, Bultwani, Malindi in Kilifi County.
A section of football clubs in Garissa County now